ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله للعالمين نذيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله ليكون كلمة الله هي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu Waislamu, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Tuzishukuru neema zake wala tusizikufuru, na tuzifuate amri zake wala tusiingie katika maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu akiwaambia wana wa Israeli kupitia Nabii Musa alayhi salam, A'udhu billahi minash shaitani rajim, ya qaumi idkhulul arda almuqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Enyi watu wangu, ingieni katika ardhi tukufu ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikieni, na wala msirudi nyuma mkageuka mkarudi nyuma, mtakuwa katika watu wenye hasara. Hapa Nabiyullahi Musa anawaambia watu wake waingie katika ardhi tukufu, ardhi ya Quds, ardhi ya Baitul Muqaddas. Nini majibu yao? Wanamwambia, qala ya Musa inna fiha qauman jabbarin, hakika humo unaposema tuingie kuna watu majabari. Wa inna, na hakika sisi, lan nadkhulaha, hatutaingia, hatta yakhruju minha, mpaka hayo majabari yatoke. Fa in yakhruju minha, wakitoka humo wao katika hii ardhi, fa inna dakhilun, basi sisi tutaingia. Na katika aya nyingine wanasema kumwambia Nabii Musa kwamba idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe Musa na Mola wako mkapigane, sisi hatuwezi kupigana. Nenda wewe na Mola wako mkapigane. Fa inna hahuna qa'idun, sisi tuko hapa tunasubiri, ikiwa mtafanikiwa basi tutaingia. Nabiyullahi Musa akasema kumwambia Mwenyezi Mungu, akasema qala rabbi Inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin. E Mola wangu, hakika mimi similiki isipokuwa nafsi yangu mimi na ndugu yangu Harun, basi tutenge mbali kabisa na kaumu ya watu mafasiki. Ninazungumza haya au ninazitoa aya hizi kutokana na hali iliyopo katika muda huu, pale ambapo makufari wametangaza kwamba Al-Quds au Jerusalem ni mji mkuu wa Mayahudi. Ndiyo habari ambayo inagonga vichwa vya habari vya kimataifa sasa hivi. Lakini sisi kama Waislamu tunajua nini kuhusu tukio hili? Kwa sababu kuna watu wanajadili, kuna baadhi ya watu mpaka wamefikia kuanza kuuliza, kwani huu msikiti una muda gani? Kama Waislamu ni wa kwao, Mtume amezaliwa lini na msikiti ulikuwepo toka lini? Kumbe wananasibisha Uislamu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni sawa, lakini Uislamu sio mali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uislamu mitume wote walikuja kuutangaza Uislamu toka Nabii Adam alayhi salam. Lakini mambo haya yanachukua nafasi kisiasa zaidi. Ndiyo maana Waislamu wasioelewa historia ya msikiti huu wanapata tabu kidogo. Wanapata tabu kidogo. Lakini kutoa historia kamili katika khutba ni jambo ambalo haliwezekani. Basi tutagusa zile sehemu muhimu ili tuende na hali ilivyo sasa hivi. Huu mji au ardhi hiyo iliyozungumzwa na Mwenyezi Mungu imeshachukuliwa, ikatekwa, ikarudishwa, ikatekwa, ikarudishwa na baadhi ya kila aina ya makundi. Lakini tutaanza katika Uislamu, katika ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Waliukomboa mji ni Waislamu chini ya uamiri wa Abu Ubaida ibn Jarrah, na hakukuuawa watu pale kwa sababu Waislamu hawakuwa na haja ya kuingia na kuua kama walivyo wa upande wa pili. Waislamu wanatafuta kuuchukua mji bila kumwaga damu. Ikishindikana basi inakuwa hakuna budi. Lakini huo mji wa Jerusalem haukumwagwa damu wakati wanakuja kuuchukua Waislamu. Taban walikuwepo askari na vita ilikuwa inapiganwa na walipigana nyuma huko vita, lakini mpaka kufikia mahala kufika katika mlango wa mji huo tayari walikuwa wameshaona nguvu ya Waislamu. Kwa hivyo wakaona lazima tusalimu amri, lakini tuingie katika mkataba. Lakini hawakujua kwamba Waislamu wamekwenda kwa ajili ya kutengeneza, si kuharibu. Kwa hivyo pakatokea makubaliano kwamba mji huu sisi tunawapeni, lakini hatutowakabidhi mji huu funguo zake isipokuwa aje kiongozi wenu. Kwa sababu tukio la kukabidhiwa mji huu mtukufu haliwezi kupewa mtu tu mwingine yoyote mpaka aje kiongozi wenu. Taban ikabidi Anyanyue mguu Amirul Mu'minina kwenda.